Na furaha hii. Basi tukiwa tumekaa sala ya kufungua sherehe ya mahafali GP2 St. John Paul Pre-Primary School English Medium, Jumamosi tarehe 15 Novemba 2025. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi na Baba wa mbinguni, tumejumuika hapa leo tukiwa na mioyo yenye shukrani na furaha. Tunakushukuru wewe kwa maongozi yako katika safari ambayo imetufikisha hapa na kwa hatua hii ya mafanikio. Tunasifu uchapakazi, hamasa na uvumilivu wa kila muhitimu, na tunakiri upendo na uwajibikaji kwa kila familia, marafiki, walimu, wafanyakazi wote ambao wamekuwa wakiambatana daima na wahitimu hawa. Baba wa mbinguni, wazunguke wanao hawa wanaohitimu kwa neema yako, wabariki kwa matumaini ili waweze kupiga hatua mbele kwa hamasa na mioyo iliyo wazi. Wasaidie ili elimu na mwanga waliopata hatimaye viwe mbegu na chachu njema katika makuzi yao na maisha yao. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baada ya sala hiyo, sasa sherehe imefunguliwa rasmi. Makofi, vigelegele, nderemo na vifijo.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi baada ya ufunguzi wa sala tunaanza na Mungu. Sista amekaribia na gauni lake pale nyuma, gauni liko moja hilo letwa kama sampo, na baadaye fundi ndio huyo, hatujui alienda wapi. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, huyo akaenda zake. Sista karibu. Nafikiri gauni ni hilo limeonekana hapo na Uibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Makofi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, mama huyo, mama huyo amependeza na koti lake. Color blindness si koti. Mama karibu sana.
Asante sana.
Heshima kubwa kwa mgeni rasmi Daktari Leonce Mjwahuzi ambaye pia ni mtendaji mkuu wa Caritas hapa parokiani kwetu na ni rafiki yangu wa siku nyingi tukiwa parokia ya Kisasa Kigango cha Maria de Matias, na tunafanya naye kazi ofisi moja. Heshima kwa baba paroko, meneja wa shule. Heshima kwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Ilazo. Heshima kwa mapadre mliojumuika nasi, Baba Eliji na Baba Keila. Heshima kwa mkuu wa shule Sister Nith. Heshima kwa bodi ya shule yetu. Mimi kama mwenyekiti nimeongozana na bodi ya shule. Naomba mpunge mikono juu upande wangu wa kushoto. Wana bodi hao, bodi ya shule. Heshima kwa masista wote na heshima pia kwa mwanzilishi wa ukuu wa shule hii, Sister Glad. I recognize your presence, warmly welcome with your team. Thank you so much. Basi na staff wote wa shule yetu hii ya Mtakatifu Yohane wa Pili na wazazi wote mliojumuika hapa na makatekista wote, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Dr. Ignatia Mligo, ndo mwenyekiti wa bodi ya shule yetu. Nawakaribisha sana sana kwenye sherehe yetu. Vigeregere basi. Basi nami niungane na mkuu wa shule Sister Nithi kwa kile kilichotokea hapo awali kwa ajili ya watoto wetu kunyimwa vazi lao walilolipania kuvaa leo. Lakini basi hali halisi wameieleza, nami kama mwenyekiti wa bodi nitalifuatilia kwa karibu kuona fundi wetu alipatwa na nini. Naamini tu ni changamoto za kawaida, lakini kilichotusikitisha ni kutopokea simu na pia nyumbani tumeenda hayupo. Kwa hiyo kila mtu angeweza kuwaza, simu hapokei, nyumbani hayupo, ofisini hayupo. Ungekuwa wewe sasa ungefanya nini? Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi kwa busara zenu. Mmetumia busara ya hali ya juu sana. Sister alikuwa anatoa na machozi kule ofisini, nikamwambia no, no, relax. She was just wondering sisi wa Tanzania ni watu wa aina gani. She was so disappointed yani. Lakini basi Sister Nithi, relax, we will settle down all those. Relax. Tunawafahamu watu wetu, tutamtafuta, tutaongea naye. So relax. Yeah, relax. Wazazi wametuacha, tutafute taratibu ili tutatue hiki kilicho mbele yetu. Naamini wazazi tumeelewana. Makofi kuonesha furaha. Asante sana. Basi baada ya kuwakaribisha, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuja kwenu wote mliopo humu ndani, karibuni sana. Nawakaribisha pia wazazi wote mlioshiriki nasi katika muda wote ambao tumekuwa na watoto wenu hapa shule. Mmeonesha ushirikiano mkubwa sana. Wazazi mjipigie makofi. Tunaongea habari za wazazi tukiwa tunawalea watoto wetu, tuna maneno makubwa matatu. Watoto hawa tuko kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali. Kwa hiyo tunawajenga watoto wetu kwenye makuzi, kwenye malezi, kwenye maendeleo yao ya awali, tukiongeza na ujifunzaji wa awali. Na jukumu hili sio la mwalimu peke yake. Tuna pembe tatu. Pembe tatu, tuna mzazi, tuna mtoto, tuna mwalimu. Hizi variables tatu zisiposhirikiana hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, tushirikiane sana na walimu ili kumjenga mtoto na kumlea mtoto katika mazingira ambayo tunayahitaji alelewe. Tunasema huyu mtoto ndo msingi, tunatengeneza foundation. Tusipotengeneza foundation nzuri yenye ule mchanganyiko wa zege kiasi gani, Mchanga kiasi gani, kokoto kiasi gani, tukavichanganya kwa ratio nzuri, hatuwezi kupata msingi mzuri wa kuhimili ghorofa. Ghorofa hili tuna enjoy sasa, tuko humu ndani, lakini bila msingi mzuri hapo chini na ratio nzuri, hili ghorofa lingeweza kuporomoka. So na watoto hawa tuko kwenye kuwachanganyia kokoto kiasi gani, maji kiasi gani, mchanga kiasi gani, tupate ile ratio, then tutengeneze foundation ili wakifika huku juu tusipate shida tena. Wawe wameshajua kipi nifanye, kipi nisifanye, kipi kizuri, kipi sio kizuri, kipi kibaya, kipi na vitu vyote vya msingi. Hivyo niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa hiyo wanayofanya, lakini tushirikiane pamoja na wazazi. Mzazi akija mtoto, mwangalie mtoto amerudi ana mabadiliko yapi? Ana mabadiliko chanya au ana mabadiliko hasi? Na mimi mwalimu nikimpokea mtoto, nijue huku alikotoka nampokea mtoto ana hali gani. So we have to communicate. Mzazi na mwalimu ni watu wa karibu sana katika kumjenga mtoto. Mwalimu anakaa na mtoto wako kwa masaa mengi sana. Wewe mzazi unakaa na mtoto kwa masaa machache sana. Kwa hiyo basi uwe karibu na mwalimu kujua nini kinaendelea kwa mtoto kule shule, na mwalimu pia ajue nini kinaendelea kwa mtoto kule nyumbani. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wazazi kwa ushirikiano ambao umeendelea kuonesha, lakini kushukuru ni kuomba tena. Tutaanza tena shule, basi muendelee kuwashawishi na wengine wajiunge ili tuwe wengi, tuweze kuserebuka tukiwa wengi. Hata hivyo tuko wengi, lakini tuongeze tena wengine. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa hilo. Swala la wapi wataenda watoto lilishakuwa solved, ni swala tu la kuandaa mazingira. Ndugu zetu masista wana shule kubwa sana kule ambako ndo tunajivunia watoto wetu wakitoka wanaenda kule, au vipi Sister Gladys? Yes, we have a school. Na kama hutapenda ende kule, basi kuna shule zingine atafanya mitihani kama kawaida, atajiunga. Lakini swala la continuation is no longer a problem nowadays, kwa sababu tuna shule na ndugu zetu hawa kule Msalato. Basi nawashukuru sana, nisiwe na maneno mengi sana, lakini basi nikazie hapo kwa wazazi, tunapohitaji michango mbalimbali basi mtusaidie, kwa sababu hatuwezi kuendesha shule kama hatuna usafiri, kama hatuna uji wa mtoto, tutashindwa kuendesha shule. Sasa hivi tuna chumba hapo chini kwa ajili ya watoto wetu kupumzika. Watoto kama hawa wanahitaji kupumzika. Ukicheza ukicheza ukicheza, then wanatakiwa wapumzike, walale. Tununue magodoro, tuweke vitanda vizuri, watoto wapumzike. Kwa hiyo hapa ni mahali salama, mmetuamini na mmeleta watoto. Muendelee kutuamini na kutoa habari njema pia kwa wenzetu ambao bado hawajaleta watoto hapa shuleni. Basi niwashukuru sana kwa kuja na niishukuru timu nzima ya hapa shule. Niwashukuru sana academic, Mr. Ezekiel ni mwanafunzi wangu huyu, nimemlea toka first year. Namshukuru sana kwa uvumilivu wake wa kuendelea kuwepo toka shule inaanza. Nakushukuru wewe na timu yako. Basi muendelee kufanya kazi nzuri kama nilivyowaambia, mchanganyiko wa zile materials kwa ajili ya watoto wetu wapate ratio inayotakiwa. Having said that, thank you so much and you are all warmly welcome. Karibu sana.
Good morning, everyone. Good morning.
How are you?
I'm fine. My name is Christo. I am a boy. I'm here. We are here to present shapes.
Tunawafundisha two dimension figures ambazo ni hizo zilizoonekana. Upo mraba, upo mstatili, iko duara, iko pembe tatu, iko umbo la nyota. Hili limeongezeka kwenye mtaala mpya, ilikuwa manne, lakini nowadays we have 5 two dimension figures and they supposed to identify those shapes. Kwa hiyo ninawashukuru, na hawa ni watoto wanaoendelea kuwepo wanasindikiza wenzao. Kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili nafikiri tumemaliza kwenye shapes. Madam na watoto wako mnaweza mkatafuta njia ya kuondokea. Kama mtaenda kwa fundi, sijui mtaelekea wapi. DJ taratibu, naomba watoe taratibu watoto wadogo.
Usisahau Mungu, kuomba. Na jambo lingine, tuache tamaa na vile vile tujaribu kuepuka visingizio vya kila aina.
Wanatembea kama maaskari.
Report of the St. John Paul II Pre-Primary School, Ilazo, 2025. The Honorable Chief Guest, Dr. Leons Mojazi, the Chairperson of St. John Paul II Parish, Ilazo, Reverend Fathers Pentu, the Manager of Dr. Ignacia Miligo, the Chairperson of School Board, respected fathers, sisters, parents, invited guests, teachers, my dear students. A warm and pleasant good afternoon and hearty welcome to all of you to this fifth graduation celebration. I am so delighted to present to you the yearly updates of St. John Paul II Pre-Primary School. A brief history of St. John Paul II Pre-Primary School. Let us remember the past with gratitude, live the present with enthusiasm, and look forward to the future with confidence. These words of St. John Paul II, the patron saint of our school, urges me to look into the past with gratitude. The very existence of our school is the fulfillment of the long-cherished desire of the Ilazo Parish, as they have looked forward to the future with confidence. Our school is owned by the Catholic Archdiocese of Dodoma. It was officially blessed and inaugurated by Most Reverend Bishop Beatus Kinyaiya, OFM, CAP, on 8th September 2019. But it started functioning on 11th January 2021. It is registered under the Education Ministry of Tanzania and follows the national curriculum. A conducive atmosphere is created in the school for the children to grow in all levels. The school started with 4 students and 2 staff. It is also a great moment for us to appreciate and acknowledge the selfless service, the able guidance and timely measures undertaken by our former manager, Reverend Father Sergio Madinda, and Reverend Sister Gladys Therese as the founding head of the school. Motto, vision and mission. The motto of our school is, we build children for the future generation, spiritually and academically. As we are on the process of growth, we try our level best to educate our children for the future generation. School Board. The school board consists of 10 members.
The chairperson, manager of the institution, head teacher, representative of teachers and parents, along with the members who render their help to give out their creative suggestions for the growth and development of the school. Staff students. They are the most valuable source that any school can have. Our teachers are talented and hardworking. They efficiently implement innovative ideas in teaching and facilitating the children in all the levels. We have 3 teaching staff and 3 non-teaching staffs. Their cooperation enabled the school to accomplish its success. God has been gracious to us and blessed us with 47 students this year. Academic achievement. The new academic year started on 13th January 2025. The beginning of a new session is always an auspicious time, a time for new hope and renewed dreams. The children enjoy learning through different methods. They are given chances to explore themselves in front of others and also to express what they have learned. It enables them to be self-confident. The students are trained well and they take turn to conduct morning assembly. They take active participation in saying morning speech, action song, and in doing exercises. In order to instill in them the patriotism and love for the nation, we teach them the national anthem and the names of the leaders of our nation. We provide opportunities for the children to be good leaders. Through religion classes, we focus on the spiritual well-being of our students. Exams are conducted regularly, including the monthly tests in every month. We aim at all-around development of the children. The quality assurance team had visited our school on 2nd October and have given us the necessary guidelines. We have started learning corners in order to enable the children to learn even in the absence of the teacher. We could introduce school diary, which includes all the necessary information regarding school, and it serves as a media of communication between the parents, teachers, and the management. God has blessed us with 47 students for this year. The newly registered students are 30 and old ones are 17. Class PP1, boys 18, girls 12, total number 30. PP2, boys 7, girls 10, total number 17, and whole total of our school is 47. Co-curriculum activities. On every Friday, time is set apart for the co-curriculum activities. Different types of games are conducted on this day. The children enjoy and participating in it and strengthens the classroom learning. Discipline. We focus on the discipline of the children and teach them to practice good manners like wishing and respecting the teachers, parents, elders. We insist them to be truthful and to use polite words and also ask sorry when they do some mistake. Study tour. On 17th October 2025, one-day trip was arranged for the students. Children could enjoy it well. Through this trip, children learned many things. It is the part of their learning. Benefactors. We, the management, staff and students, are indebted to the The generosity of Mr. Robert Masienene, who donated 462 library books for our children since 2 years. We are grateful to Mr. Pius Naguasha, who donated a brand TV of 50 inch for the school as he promised during graduation. The children could benefit out of it and they are able to learn faster. May the good Lord bless them and their families. Graduation. We are happy to say that our children have come up with flying colors during these years 2024 and 25. These are 17 students who are graduating. This is 5th graduation of our school, and we have 14 graduates today. My dear graduates, you are the pearls of St. John Paul Pre-Primary School, and we are proud of you. A journey of 1,000 miles begins as we cross this stage to another, and the future starts today, not tomorrow. May God bless you and wish you all the best. As our school still need your support, I would like to bring to your kind notice some of the challenges that we face. Furniture for the dining room, play materials for children, a radio for the school bus. I am grateful to God for all His blessings and amazing graces and great protection which we could experience until this very moment, and for leading us to peace and harmony. I also extend my gratitude to one and all present here. May God bless us all. Thank you.
My name is Christo Sequin. I am a boy. My dream is to be a footballer.
Sasa Mama Priston, nimekuona kwa macho yangu manne. Upo, umeshasikia mwanao anataka siku moja aje kiroho. Na mimi nimo, japokuwa nilikimbia. Tumsifu Yesu Kristo.
My name is Young Jeffrey Mise. I am a girl. My dream is to be a teacher.
Sijajua walimu mpo ndani eh? Walimu mpo ndani eh? Mwenzenu huyu, mimi nimejitoa kwa siku ya leo. Mimi leo ni MC, sio mwalimu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
My name is Nicole Colombo. I am a girl. My dream is to be a lawyer.
Mimi yangu macho, huyu ni mshika makesi, huyu ndio wakili tarajiwa. Sijui itakuwaje. Mama na baba mjipange. Kuna wakili wa familia, mirathi ile, mirathi ile. Yupo huyu kusimamia. Tumsifu Yesu Kristo.
My name is Clement Ombeni River. I am a boy. My dream is to be a doctor.
Anaonekana ni daktari, sijajua. Mama sijamuona, nimemuona mtu fulani hapa. Daktari sijajua, Daktari Mlingo atatuambia kuna kijana wake amegraduate masuala haya ya MD. Sijui gharama za ada ni shilingi ngapi. Mama jiandae kokote uliko.
My name is Alea Francis Ndao. I am a girl. My dream is to be a nurse.
Kwa hiyo tuna nesi, tuna daktari, sijajua atakuwa mkunga sasa, sijui. Ila anavyoonekana huyu, ukimwangalia macho yake na nywele zake ni mkunga. Kwa hiyo Mama Aurelia, tafadhali sana hizi ndoto ukazisimamie.
My name is John Justine Bujiku.
Una bahati kidogo babu, mzee Alikena umejificha huko. Huyu ni polisi, wale wazee wa gugu mabomu.
My name is Clifford Mary Mlindwa. I'm a boy. My dream is to be an engineer.
Kwa macho yangu sita, Mama Clifford, popote ulipo kuna injinia wa familia.
My name is Young Kalomba. I am a boy. My dream is to be a soldier.
Baba, ukizingua nyumbani kuna askari.
Naapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Napenda nimshukuru Mungu kwa siku hii kubwa, siku muhimu sana. Pamoja na kwamba kuna hiyo changamoto kidogo imetokea, lakini haijaharibu chochote. Mambo bado yameendelea kuwa mazuri. Pia tunawashukuru uongozi wa shule wakiwemo walimu na watendaji wengine wanaosaidiana nao. Kwa niaba ya wazazi wa wanafunzi wa PP2, mimi na machache ya kusema kwa yale ambayo tumeendelea kuyaona yakiendelea kwa watoto wetu tangu tumewakabidhi mpaka sasa ambapo wanaenda kumalizia hii hatua yao ya awali. Kwanza, watoto wamepata mafanikio kwenye maeneo mbalimbali. Moja, watoto wana ile hali ya kuendelea kupata kuelewa na kutaka kuendelea kujifunza zaidi yale ambayo wamekuwa wakifundishwa shuleni. Wanaporudi nyumbani wanatushirikisha na wazazi. Yaani unakuta mtoto wewe unamuelezea namna ambavyo wewe pengine ulifundishwa miaka hiyo, yeye anasema sisi shuleni hatufundishwi hivi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwa namna gani watoto wanaelewa wanachofundishwa shuleni na kukishika na kuendelea nacho hata wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo katika eneo hilo tunapenda kusema asante walimu kwa namna ambavyo mmeendelea kuwafundisha watoto wetu kwa kipindi chote ambacho mmekuwa nao. Kwa namna hiyo sasa tunasema kwamba hatuna mashaka na uwezo ambao wanao watoto wetu kule ambako wanakwenda kuendelea na masomo yao. Tuna imani wanakwenda kupokea watoto ambao wameiva katika hii hatua ya awali. Hawatakuwa na shida wale wanaoenda kuwapokea. Lakini jambo la pili, tunashukuru pia watoto katika upande wa malezi. Yaani tume experience, yani watoto kwa malezi ambao wanapewa hapa shuleni hata nyumbani wanapunguza usumbufu. Yaani usumbufu unapungua. Mtoto unakuta ana tabia fulani labda ile ya utundu utundu, lakini kwa kuwa shuleni wanafundishwa vizuri, mmetusaidia sana wazazi. Na sisi angalau tunapunguza kuongea ongea kule nyumbani. Ukimwelekeza tu mara moja ni mtoto ambaye anakuwa msikivu. Tunashukuru sana, muendelee kuwa hivyo hivyo hata kwa watoto wengine ambao wamebaki, lakini tuna imani pia tutaendelea kuwaletea watoto wengine, watoto wetu ambao tumewazaa sisi, lakini pia hata wale ambao tutakwenda kuwaeleza kwamba uzuri wa hii shule, manake tunategemea tutaenda kuwa mabalozi wazuri kuitangaza shule yetu ili iendelee kuwa na watoto wengine ambao wataendelea kufanya vizuri zaidi pia. Swala jingine kwa upande wa watoto hao hao, tumeona pia watoto jinsi ambavyo mmekuwa mkiwafundisha namna ya kuishi kwa ushirikiano. Yaani mtoto mmoja kuona kwamba mtoto mwingine pia ni sehemu ya maisha yake. Yaani niseme labda kwa majumuishi, yaani watoto kuona namna ya kushirikiana na kutegemeana Kwamba ili nisogee nifanye kitu fulani namhitaji pia mtoto mwingine. Hali hiyo hiyo pia tumekuwa tukiiona nyumbani. Yaani mtoto anaona kabisa kwamba lazima nishirikiane na kaka, lazima nishirikiane na mdogo wangu. Imani yetu kubwa kwamba haya ni matunda ambayo yametokana na watoto wanapokuwa shuleni, kwamba haya wamejifunza shuleni. Na sisi wazazi pia tuna nafasi, lakini kwa asilimia kubwa sana walimu mmekuwa pia mkifanya majukumu yetu. Yaani majukumu makubwa yamekuwa yakifanywa na walimu, pamoja na sisi tuna sehemu yetu, lakini walimu mmekuwa mkitusaidia sana. Maana yake ni kwamba mmekuwa kuturahisishia sisi mazingira ya kuwalea watoto kule nyumbani. Basi tunasema tu asante, tunaomba Mungu aendelee kuwa nanyi, aendelee kuwatetea katika kazi zenu, awalinde, tunawapenda sana. Lakini pamoja na kwamba watoto wetu leo wanahitimu, haimaanishi kwamba sisi tunafika ukomo wa kuwa familia ya Mtakatifu John Paul Secondary Primary School. Sisi bado pia ni wanafamilia. Pale ambapo mtaona kuna umuhimu wa kutushirikisha swala 1 2 3, tutakuwa tayari kutoa ushirikiano kadiri itakavyokuwa inawezekana. Sio kwa sababu watoto wetu wanaondoka basi na sisi tunaachana na nyie moja kwa moja. Hapana. Basi kwa kusema hayo nasema asante, Mungu awabariki sana, Mungu atubariki sote. Amina.
To present Tanzania's president. My name is Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the first president of Tanzania. Uhuru na kazi. My name is Ali Hassan Mwinyi, the second president of Tanzania. Twende na kati. My name is Benjamin William Mkapa, the third president of Tanzania. Ukweli na uwazi. My name is Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. I'm the first president of Tanzania. Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. My name is Dr. John Pombe Magufuli, the fifth president of Tanzania. Hapa kazi tu. My name is Dr. Samia Suluhu Hassan, the current president of Tanzania. Kazi iendelee.
Ni moja ya somo linaitwa Culture and Religion. Inapaswa watoto watambue viongozi wao wa taifa, wa mikoa, lakini leo tumepresenti viongozi marais waliopita mpaka rais huyu anaitwa current president of Tanzania. Kasema kazi iendelee. By the way, she is looking like a president, right? Si ndio? Ni Rais Samia, si Rais Samia? Ila sio yule, ila ni huyu, ila sio yule. Najua kuna watu wa protocol hapa nawaona, mniache mimi jamani, sijapata familia. Msinipeleke huko. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hawa ni marais wetu na huyu ni mfupi kuliko wote, ndio Mwalimu Nyerere, sijajua ni mbegu ya wapi. Wahaya mpo? Mwaguma. Mwaguma. Ah, hawapo. Haya, sawa, mimi nakijua, wewe usiseme tu, usiitikie. Mwaguma, twaguma. Mwaguma.
Twaguma.
Mimi siongei kitu. Basi je, taratibu tuwatoe marais wetu waondoke taratibu. Ninakushukuru sana. Muhaya nilisema. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibu. Najua mgeni rasmi anaanza karibu. Lakini samahani, ni katika kazi tu ndogo ya UMC hapa. Naomba unisamehe sana mkufunzi. Watoto wanakwenda kuimba wimbo wa mahafali. Kwa hiyo naomba tuwasikilize, sauti zao sio kubwa sana, lakini wataimba.
Let's thank you, thank you, thank you very much. Let's be grateful to one another.
Karibishe kwa ndolea mama, sijui ni kitu gani, mimi mwenyewe mgeni, mizigo nimeacha machinga. Tumsifu Yesu Kristo. Sisa, karibu na watoto wako.
Akanana, akanana kaile kona, kaile, kae nikeogola.
Akanana, akanana kaile kona, kaile, kaile nikaokola. Akanana, akanana kaile kona, kaile, kaile nikeokola.
Akanana, akanana kaile kona, kaile, kae nikeogola. Akanana, akanana kaile kona, kaile, kae nikeogola.
Kanana.
Kalumbelela, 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 kalumbelela,
Umemaliza? Kalumbelela,
kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela, kalumbelela. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo tunacheza. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo tunacheza. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo tunacheza. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo. Tunacheza. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma ya kwetu Ilazo. Tunacheza. Ngoma inogile, ngoma imekolea, ngoma inogile.
Asante sana MC kunipa nafasi hii ambayo kama ratiba inavyoonyesha ni message kutoka ofisi ya manager wa shule. Ndugu mgeni rasmi Dr. Lewis Lwahuzi, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, waongozi wa shule, walimu na wafanyakazi Wahitimu wetu, wazazi, wageni wetu mliotufikia, wanafunzi mnaobaki, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Mimi zaidi ni neno la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na yote ambayo tumeweza kuyashiriki na kuyashuhudia sisi wenyewe. Ni kwa maongozi yake na baraka zake, lakini pia hata kwa ulinzi wake. Neno la shukrani lilikwisha tolewa kiasi kikubwa na mkuu wa shule, Sister. Pengine singependa kwenda kwa undani tena zaidi. Shukrani ni kwa wazazi, hasa kwa kuwajibika kwenu na ushirikiano wenu na uongozi na walimu wa shule hii. Tunaona mnawajibika hasa pale tunaposema malipo kwa mfano ya ada yafanyike kwa muda, na kwa kweli mnajitahidi, hata wachache wanapochelewa, lakini na wanasema bado kidogo tu, vumilie kidogo, lakini wanakamilisha. Hilo ni jambo nasema asanteni sana wazazi. Lakini kwa upande mwingine shukrani zimetolewa kwa walimu na wafanyakazi. Kimsingi walimu tulio nao ni watatu, akiwemo sister mwenyewe, Mwalimu Ezekiel na Christina. Lakini tunao wafanyakazi dereva, tuna mpishi ambaye anapika kifungua kinywa asubuhi, chai, pamoja na matron ambao mliona wanacheza hapa pia wengine. Hao wote ndio wanaotenda kazi kubwa sana. Mimi kwa ofisi yangu naweza kusema kutokana na utendaji wao mzuri sipati shida yoyote, na kama mnavyomwona sister aliongea hapa leo, japo alikuwa na changamoto simanzi kidogo na nini, lakini unaona bado kijana eti Sister Ridhi Maria bado kijana sana na ana nguvu na ari. Unaweza kuwa kijana lakini usiwe na ari eti. Hata wakati mwingine kuna mambo tunapoongea ananiambia father, vipi hapa na nini, nikamwambia ngoja taratibu, mimi mzee. Lakini ni kwa nia njema. Naanza naye kazi mwaka jana na tunaendelea vizuri. Na kwa upande wa walimu kama mnavyoona, na hii imeshuhudiwa na wazazi pamoja na hata bibi alikuja kuongea hapo na yule mwalimu, tunaona kuna maendeleo, progress. Nafikiri mwaka juzi, mwaka jana hatukuwa na debate, lakini mwaka huu tumeona debate. Tumeshuhudia jamani. Mimi hata mimi nilipokuwa zamani sekondari huko chuoni nilikuwa napenda sana debate. Unapoona watoto wadogo namna hii wanajenga hoja, wanakosoa, kwa kweli unaona ule uwezo wao unaongezeka. Kwa hiyo haya yote hata mimi nashuhudia ni maendeleo. Lakini niwapongeze sana nyinyi wahitimu ambao mmekuwa hapa. Hata nikipita kwenda ofisini wanasema father, father, mara chache pengine naingia huko. Hongereni sana wahitimu, fanyeni mikono hivi. Wapo. Basi nipende kusisitiza tu kwamba sisi kama Kanisa Katoliki wajibu wa kuelimisha watu ni jukumu linaloangukia kanisa, sio tu kwa sababu lazima lijulikane kama taasisi ya kibinadamu inaweza kuelimisha, lakini hasa kwa sababu linatangaza wokovu kwa watu wote wanaoamini hata wasioamini. Ndio maana liko wazi kwa kila mtu, na ndio maana Kanisa Katoliki traditionally Tunapojenga kanisa, tunajenga na shule, tunajenga na zahanati. Manake mtu ni roho, lakini vile vile na mwili. Na ukiangalia kwa undani pia mwanadamu si anahitaji tu kwa ajili ya kustawi, lakini kuponywa. Maanake tunaponya kiroho, tunaponya vile vile kimwili, na haya yote yanamhusu mwanadamu katika maendeleo yake. Ndio maana kanisa linaamini hivyo, na kanisa pia linaamini wazazi ambao wamepata watoto au wamewapa watoto uhai wana wajibu mkubwa wa kuwaelimisha watoto wao. Ni lazima watambuliwe kuwa ndio waelimishaji wa msingi na waelimishaji wakuu. Mwenyekiti wa bodi hapa amelisisitiza, yeye anapoongea ni authority kubwa sana, kwa sababu ndio uwanja wake aliobobea hasa elimu ya awali na makuzi ya hao watoto. Kama alivyosema, msingi ni wazazi, lakini wajibu huo ni wa msingi sana na ni pengine si rahisi pia, sio mwepesi vile, hasa nyakati zetu hizi tofauti pengine na sisi tuliokuwa zamani. Mtoto alionekana kama ni wa jamii vile, lakini siku hizi mtoto anaonekana ni wa familia tu fulani, na hivyo wazazi wana wajibu mkubwa, lakini wamejitwika pia kazi kubwa sana. Kama jamii haihusiki sana na huyo mtoto, maanake ni wazazi tu, na kama ni kazi kubwa hivi wazazi kumudu pia ni ngumu. Kwa hiyo maana lazima kuwe na mahusiano haya na walimu shuleni, lakini na jamii inayotuzunguka. Lakini pia changamoto nyingine ni nyakati zetu hizi. Nilikuwa nasoma gazeti la Kiongozi la mwezi wa 7, gazeti la Baraza la Maaskofu, na wiki iliyopita nilikuwa naongea na makatekista. Huyu askofu alikuwa anaongea na makatekista ngazi ya taifa. Katika lile gazeti askofu alisema kwamba katika nyakati za sasa wazazi wamepoteza mwelekeo wa malezi kwa familia zao. Baadhi yao hawana habari na familia. Mimi nilishangaa kuona askofu ameweza kuyasema hayo mpaka hata ilinistua. Si kwamba ni familia zote, lakini ndio maana nasema baadhi yao. Yeah, baadhi yao. Sisemi askofu alikuwa na maono gani zaidi, lakini alitaka kuonyesha yeye vile vile hao makatekista sisi katika kanisa wanawafundisha hao watoto jinsi gani waweze kuwalea, lakini wahakikishe usalama na ulinzi wa watoto. Lakini tunapozungumzia katika familia, manake ni wazazi wanajihusisha vipi na hao watoto? Kwa hivi wazazi ni lazima tuwajibike. Wakati mwingine tunapoita kwa mfano mkutano wa wazazi, semina ya wazazi tunafanya kila mwaka. Hayo tumefanya mwaka huu, unakuta wanaokuja wengi ni akina mama. Sasa ni kwa nini akina mama ndio? Pengine hata hapa leo ukiangalia inawezekana ni 10% tu ndio akina baba, wote akina mama. Kwa hiyo hata kama wanajishughulisha hao wazazi, pengine vile vile ni upande mmoja. Sasa hii haileti afya kwa hawa watoto. Kwa hiyo inadokeza kuna dosari kama alivyosema yule askofu. Lakini tukumbuke, na hata nyinyi akina mama muendelee kuwakumbusha akina baba huko nyumbani kwamba huyu Rais hayati Mandela, mimi nilisoma kitabu chake kile kikubwa, nina peji kama 500, nilifanikiwa kukisoma chote, A Long Walk to Freedom. Kati ya mambo yaliyozungumzwa pale ni huyu mke wake Graca Machel. Anasema Nelson Mandela pamoja na kwamba alikuwa rais wa nchi, lakini pale nyumbani kwake alikuwa anafuatilia kila kitu kinachoendelea na kinachotokea.
Sasa huyu ni rais wa nchi, anafuatilia yote pale nyumbani. Je, sisi nyakati zetu hizi kama baba pale nyumbani tuko tayari kufanya haya yote? Pengine tumemwachia tu mama, na mbaya zaidi tumemwachia tu house girl na hao watoto na haya yote, basi inakuwa ni shida. Sisi kiasi fulani, hata mimi pengine nimeathiriwa na Nelson Mandela, siwezi kumfikia kwa lolote, lakini hata mimi nafuatilia, sio? Nikiwa pale nyumbani, hata sisi tuna familia mapadri, si ndio? Lazima kufuatilia. Siwezi nikasema tu fanyeni alafu nikakaa pembeni, hapana. Kwa hiyo wazazi, baba na mama ni lazima wawajibike wote pamoja kuhusu familia na kuhusu watoto pia. Na mwisho basi niseme kwamba siku hii ya leo imekuwa kama ilivyo, sababu ya kufurahi na kushangilia ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia hao watoto. Kwa hiyo tuendelee kuwalea watoto, na maandiko Mithali sura ya 10 aya ya kwanza inasema, mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mama yake. Au ndio maana mnakuwa wengi tukiwaita. Kwa hiyo tulenge kuwalea watoto vizuri na hatimaye tupate kizazi kizuri na tujenge taifa ambalo lina watu tunaokusudia wacha Mungu, watu wenye nidhamu, waadilifu na kadhalika. Na mwisho ni washukuru nyote na hasa masista. Hawa masista kwa wale wageni wote hawa wanafanya kazi hapa mashirika haya mawili. Hawa ni shirika Queen of Apostles kutoka Mbeya na masista hawa Franciscan Clarist, wote wapo parokiani. Na kama mnavyoona mmoja wao ndio mkuu wa shule hawa Fransiskani, na tulikuwa tunaongea si rasmi sana na sister mkuu wa shule, inawezekana mwakani wakatupatia sister mwingine au anasaidia katika shule yetu. Kwa hiyo naona nguvu inaongezeka. Ni jambo jema, sio jema? Basi tuendelee kuiombea shule yetu, tuombee watoto wetu, tuombee familia zetu ziweze kustawi na ziweze kuwa ni baraka kweli kwa kizazi hiki na kijacho. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mheshimiwa Baba Paroko, mwenyekiti wa bodi ya shule, mwenyekiti wa wazazi, walimu, wageni waalikwa, mapadre, masista kutoka mashirika yote mawili, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tuna watu kutoka nchi zingine ambao hawaelewi Kiswahili, nitaongea kwa kifupi kuhusu ninayopaswa kuongea kwa Kiswahili, na maneno mafupi nitaongea kwa lugha ya Kiingereza ili na wenyewe waweze kupata kitu fulani. Na kwa sababu kuna vyombo vya habari ambao wanarekodi matukio yatakayokaa miaka mingi, kwa hiyo kuna maneno nitawaambia watoto wanaweza wasiyazingatie, lakini baadaye kadiri watoto wanavyoendelea kukua, wazazi watawawekea ili waweze kusikia kitu kilichoongelewa siku walipokuwa wanamaliza hatua yao hii ya elimu. Leo ni siku maalum sana. Tumejumuika hapa kusherekea kundi la wanafunzi wadogo kwa umri, wenye akili nzuri, lakini ambao tayari ni wajuvi, tayari wanajua mambo fulani, ni wachangamfu kadiri nilivyowaona, na ni wenye furaha, ambao wamefanya kazi kubwa kwa bidii katika shule hii. Wameweza kucheza vizuri na wenzao, wamejifunza mambo mapya ambayo hawakuyajua kabla hawajaja shule. Wamepata marafiki wapya. Nilikuwa naweza kuwaona hata wakati wanajipanga hapa, kuna mtu anapenda awe karibu na mwenzake, na hata wanapoenda kukaa anamshika mkono wanaenda, na kuna wakati hadi mwalimu alikuwa anawatenganisha.
Kwa hiyo tayari kuna watoto wameshapata marafiki, jambo ambalo ni jambo la muhimu sana kwa binadamu. Wamekuwa kwa njia nyingi za ajabu ambazo wazazi pamoja na walimu, hata sisi tuliokuja kushuhudia, tunaweza tusizione kwa haraka. Kwa hayo wahitimu wetu, ninawapeni hongera. Wahitimu wetu, nawapeni hongera, tena hongera sana. Na mkumbuke kwamba hii siku ni kubwa sana kwenu. Ninapotazama mkiwa mmeketi hapa na nyuso zenye furaha na tabasamu za fahari, ninawaona baadaye madaktari wa hapo baadaye, nadhani wameonyesha hapa. Ninawaona walimu na wameonyesha hapa. Ninawaona viongozi, ninawaona wasanii, kuna msanii hapa. Ninawaona wavumbuzi wa mambo makubwa hapo baadaye. Hawa ni watoto wanaoenda kung'ara kwa namna tofauti kwenye siku za usoni. Lakini kabla ya yote hayo, ya kuwa walimu, ya kuwa wavumbuzi, sisi wazazi pamoja na watoto, nimesikiliza moto au kauli mbiu ya shule. Kumbe kauli mbiu ya shule ni kujenga kizazi kijacho kielimu pamoja na kimaadili, kiroho, spiritually, kiroho. Kwa hiyo haya mambo ya walimu, mainjinia yatakuwa ni mazuri zaidi kama watoto hawa wataendelea kujengwa au wamejengwa jinsi ya kushiriki. Nimesikia wamejifunza namna ya kushirikiana, jinsi ya kusikiliza. Kusikiliza nayo ni tunu muhimu sana, sio kwa mtoto lakini kwa mtu yeyote yule. Jinsi ya kuwa mtu mwema, jinsi ya kujaribu tena pale jambo linapokuwa gumu. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua sana. Lakini jinsi ya kujiamini kwa walimu, napenda niwashukuru kwa upendo wenu msiochoka, kwa uvumilivu ambao mnauonyesha na kwa kujitolea. Ikumbukwe kabisa kwamba shule, hospitali na vitu vingine kama hivyo ni huduma ya jamii. Hata kama wanalipwa pesa kiasi gani, lakini ikumbukwe hii inabaki kuwa ni huduma ya kujitolea. Mmeisaidia kuunda fikra za watoto ambazo ni changa na kuwapa ujasiri wanaohitaji kuchukua hatua yao kubwa inayofuata ambayo ni darasa la kwanza. Na kwa wazazi na familia, tuseme na wale walezi, asanteni kwa misaada yenu ya kutoa ada, ya kutoa michango mbalimbali, moyo wa kuwahimiza na imani yenu. Leo ni sherehe pia ya wazazi na walezi, sio ya watoto tu, au sio? Wapendwa wahitimu, watoto, mnapoendelea na safari yenu ya kuelekea shule ya msingi, kumbukeni mambo matatu ambayo yatatoka kwa mgeni rasmi leo, na kama nilivyosema, kama yatarekodiwa kwenye vyombo vya habari, iko siku watawekewa na watasikiliza. Kitu cha kwanza, katika safari ya elimu unapaswa kujua katika kila hatua unayopita. Itakuwa ni aibu hujui vitu vile ambavyo umejifunza na hiyo hatua umeshaipita. Kwa hiyo ulizeni maswali, chunguzeni, shangaeni, jifunzeni jambo jipya kila siku, kwa sababu elimu haina mwisho. Hilo ni la kwanza. Swala la pili, kuweni watu wema. Wema ni nguvu ya kipekee inayoweza kuuboresha ulimwengu kwa kila mtu. Na kwenye ulimwengu tulionao sasa hivi, watu hawaangalii tena una A ngapi, una grade gani, una klasi gani. Wanaangalia wewe ni mtu wa namna gani. Hawaulizi tena vyeti sana, isipokuwa wema wako katika jamii ndio utakaokuza. Namba tatu, tuweni majasiri. Wakati mwingine mambo mapya yanaweza kukuogopesha, lakini ninyi mmeshakuwa hodari na werevu kuliko mnavyodhani. Jiamini kama nilivyoona mnajiamini hapa mbele. Kuna watoto wengine anajiamini akiwa mdogo katika level hii, akiingia darasa la pili anaanza tena kubadilika, kuogopa.
Yaani mambo aliyoyafanya kwa kujiamini akiwa mdogo anaanza kuyaacha kwa kisingizio eti amekuwa mkubwa. Kumbe kujiamini kunapaswa kuendelea. Basi kwa maneno hayo mafupi nataka niongee na Kiingereza kidogo. Ninaomba niwashukuru shule, uongozi wa shule na wote ambao wameona mimi nastahili kuja kusimama hapa. Mimi sina kitu kikubwa cha kutoa, lakini ni maneno hayo, na nina bahati kwamba na mimi Januari sasa nilete mtoto wangu hapa. Ninaye mmoja ambaye hajaanza shule. Kwa sababu kama sasa mpaka ninaalikwa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shule na shule iko jirani.
Ndugu meneja wa shule, mwalimu mkuu, ndugu wajumbe wa bodi, viongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, wafanyakazi wote wa jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wageni wote waalikwa, wazazi na walezi, ni imani yangu itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niliye mbele yenu naitwa Madam Christina Philemon. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru uongozi mzima na wageni waalikwa wote kwa kushirikiana nasi kwa kuwezesha na kufanikisha hafla hii ya watoto wetu wanaoenda kujiunga na darasa la kwanza. Kwa kweli imekuwa ni siku ya kipekee sana na yenye furaha kwetu sote, wazazi, walezi, walimu pamoja na watoto wetu kwa ujumla. Ni maombi yangu kwenu wazazi, walezi, tuendelee kuwasimamia na kuwasaidia kwenye safari yao wanayoenda kuianza hapo baadaye. Nawatakia sherehe njema sote tuliokusanyika mahali hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.